Kuwa vita vya kulipiza kisasi katika eneo la Tana River bado vinaendelea machoni pa maafisa wa usalama ni swala ambalo jibu lake bado ni kitendawili, na hasa sasa ambapo wavamizi wamepata ujasiri hata wa kuwaua maafisa wa polisi. Swala hili limezua hofu kuwa kuchelewa hata siku moja kudhibiti hali kutazua maafa yasiyoweza kutajika.
The police are there in their numbers. They are there in their hundreds, but they are still overwhelmed. Since they don't have the machinery, they can't stop anything. So whether it's laxity, whether orders have been given to the police not to act, whether things are beyond their reach, we can't explain as members of parliament.
Police were present at a village called Semikaro, which is less than 2 kilometers from where the three villages were burnt this morning.
Hatua ya dharura wanayoipendekeza wabunge ni hii.
The Kenya Defence Forces should be deployed for civilian purposes with the aim of pacifying the region.
We have agreed that we are going to seek an appointment with His Excellency the President so that there's a substantive action taken on this crisis.
Na hivyo wabunge hao wamedhamiria kuwasilisha mswada bungeni kulitaka bunge kuidhinisha kutumwa kwa vikosi vya majeshi kuzima ghasia Tana River. Wanateta kuwa ingekuwa jukumu la Rais Kibaki kumwagiza waziri wa usalama Yusuf Haji kufanya hivyo, lakini hawajaona ari ya serikali kufanya hivyo.
I think I referred to this government before as a wheelbarrow, that you have to push it for it to move and to act. We are doing it in good faith, in advance, so that we are not given any excuse that when the president wanted to deploy the defense forces, then Parliament's approval was still pending.
Kwa kawaida jukumu la majeshi ni kulinda mipaka ya nchi, lakini jeshi linaweza kutumika kuzima ghasia humu nchini iwapo bunge litamuidhinisha rais kufanya hivyo. Mikakati hiyo ikipangwa, wabunge wanaitaka serikali kutumia rasilimali zote na hata ndege za polisi kuwasaka na kuwakamata wanaozua vurugu.
We requested for choppers yesterday to go and intercept and curtail the actions of the attackers. And disappointing enough was that the chopper sent went to collect bodies of police officers who were killed. Do you as a government stop mayhem first, or you start collecting bodies and counting? And then it flew again, the PC, I don't know, the Commissioner of Police, Matthew Iteere, the PPO to the scene. We do not have time for dignitaries to go and show off and have meetings, counting bodies, convening meetings at the site of massacres. That is not the time.
Mauaji haya yameibua maswali, la dharura likiwa vipi miezi mitatu tangu waziri wa usalama George Saitoti kufariki, wizara hiyo haina waziri maalum, na vipi waziri Haji ambaye ni kaimu anaendelea kuhudumu katika wizara hiyo ilhali ametajwa kama mmoja wa wahusika katika migogoro hii.
Once he's been appointed the acting minister in charge of internal security, the expectations are that he must deliver on that docket. All politics around and accusations, I think they are subject to confirmation.
Waziri Haji na Godhana wa step aside ili serikali ipate mwanya kuchunguza mara moja, kwa sababu waziri anasema ni Godhana, Godhana asema ni waziri.
Swali lingine linalozua utata ni iwapo kitengo cha ujasusi kimeshindwa kufanya kazi yake ya kukusanya taarifa kuhusu matukio na kuwajuza maafisa wa polisi kabla ya ghasia, au iwapo polisi walifahamishwa na kupuuza swala hilo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.